Yangu.
Samahani mwaya, hata sikukuona. Unajua mambo mengi. Wewe acha tu, si unajua tena hata alikuwa yako hapa, samahani.
Na usijali, hizo kesi ndogo, si unajua. Tatizo na nyinyi mabinti mnataka sana vibabu. Vibabu vina nini? Havina safari. Hebu niangalie Nsamboi, eh? Mtoto una nyama ujue.
Afu we bwana.
Bwana nini? Mtoto mzuri kama yeye unapataje tabu jamani? Eh? Sikiliza, usipate tabu. Mimi nipo pale. Sio tumwagike.
Afu we bwana.
Mimi sijama, nipo pale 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 pale. Kama kawaida punje sasa.
Afu we bwana eh.
Wewe bwana nini jamani?
Hebu kwanza mimi nikaoge baadaye.
Ya angalia basi. Zingatia.
Aya bwana.
Nakusubiri, au unasemaje?
Aya.
Vibabu vinakutunza mtoto mzuri jamani. Yaani watu wanapata bahati wanashinda kuzichezea. Sio kwangu mimi ni Samboi. Oa mimi natunza jamani, oa mpenzi. Nakusubiri.
Afu we bwana.
La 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 la. Vipi, mbona macho kama hivyo? Macho kama tuna ugomvi.
Yaani bora hata ulivyorudi.
Ehe.
Maana nilikuwa nakusubiri wewe.
Kwa lipi?
Hivi
Mama watoto. Naona muda wangu wa kutoka mke wangu kwenda kwenye mishemishe zangu. Hapo unaonaje mke wangu? Unanionaje? Sema basi mke wangu.
Hivi mimi nikwambie mara ngapi?
Okay basi sawa, yako mengi. Yako mengi ya mke wangu. Hii mama watoto.
Nikwambie mara ngapi hizo miwani zinakutoa vibaya?
Oh, sasa wivu mke wangu.
mume wangu nimechoka. Hivi mume wangu, haya maisha tunaishi ndani unayapenda?
Maisha gani?
Mume wangu. Kila siku ni kila we mgumba. Ukishika kikombe we mgumba.
Kwani huoni?
Hata kama unanionea.
Tuna mwaka ngapi mimi na wewe?
Twende hospitali kupima.
Kufanya nini?
Kila siku unanionea mimi.
Nipime nini mimi mzima? Wewe unaonaje? Hebu niangalie kwanza, hebu niangalie kwanza vizuri.
Kwa hiyo mimi ndo naumwa. Kwani tumeenda kupima?
Nasemaje?
Lakini unajua unanionea.
Nakuonea nini? Anatakiwa aende hospitali mtu mwenye matatizo. Mimi mzima. Wewe ndo una matatizo. Nenda wewe ukapime. Yaani nimefika nyumbani bado unapokea vizuri, unaanza kunipiga piga.
Mimi nimechoka bwana, kila siku unanisema mimi, unanionea. Twende hospitali tukapime.
Na hali inayozungumza ndio ulivyo.
Sasa twende hospitali.
Nenda wewe mwenye matatizo, mimi niko mzima, sina shida yoyote. Sisi tunaelewana?
Mume wangu, lakini unajua unanionea.
Ni haki ya Mungu ambayo unanichekesha. Kwa hiyo umemuona hapo leo umetaka kuelezea.
Ah, mama watoto wivu sasa huo. Mpaka hiyo tena bado?
Mimi nimechoka bwana, kila siku unanisema mimi, unanionea.
Na hali
Twende hospitali tukapime.
Kimewaka tayari.
inayozungumza ndio ulivyo.
Sasa twende hospitali.
Tayari.
Nenda wewe mwenye. Yesu umenielewa. Fanya mpango mimi nile niondoke zangu kwa muda wa kazi.
Mimi nimechoka. Kila siku ukirudi nyumbani, wewe unakula tu, ni kila mgumba. Nikifanya hivi mgumba, nimechoka jamani.
Yaani usijue, yaani nimefika nyumbani hauna mapokezi mazuri, ni ndio ulivyofunzwa hivyo.
Hivi ulishawahi kukaa na shemeji yako ukazungumza naye?
Niongee naye nini? Nimwambie nini?
Kuhusu matatizo aliyokuwa nayo?
Nizungumze naye nini sasa?
Kwani ugomvi wao mkubwa usijue kama nini?
Na ujua sasa kama mume wangu mtu hajakaa chini akakwambia tatizo ni nini? Alafu hivi mume wangu wewe ndio unataka kuongea na mwanaume mwenzio?
Ndio.
Ndio uongee na mwanaume mwenzio.
Basi ngoja kwanza mke wangu. Ngoja nipige miwani yangu niende kidogo kuchukua ubuyu.
Ndio uzungumze na mwanaume mwenzio.
Naenda kuchukua ubuyu kidogo, subiri nakuja naye mke wangu.
Haya, usisahau kurudi na dagaa baadaye.
Usijali mama watoto.
Haya.
Fanya mpango nikie chakula nile. Kazini toka sijaaga ujue.
Nimechoka bwana.
Cheki mjaza mitako tu.
Choka mimi. Oh.
Ah, mke wangu. Ah, niambie.
Poa.
Umeshindaje?
Safi. Nimechoka mimi bana.
Na kuchoka choka tena. Vipi mazoezi umefanya fanya?
Ndio maana nimerudi hapa nimepumzika.
Taratibu basi.
Kama unisaidie.
Nikusaidie nikupeleke wapi tena? Kama hili linakushinda mimi nitaliweza jamani.
Unaweza?
Nitaliweza kivipi tena?
Hivyo hivyo.
Ah, ya, mke wangu.
Niambie.
Ah, Mungu ametuokoa sana.
Mungu fundi.
Sio kweli. Unajua tena hatuna hata muda mrefu kwenye ndoa, lakini katujalia tena tumepata na mtoto.
Mungu hajataka wewe umepoteza nguvu za bure. Au vipi?
Ni vizuri ila angalia wenzetu hapo.
Ah, jamani.
Nini tena?
Nimechoka tu hata sielewi.
Kaa vizuri basi.
Hapo jana hivi ndo vizuri. Hivi hivi. Hapa sasa. Afadhali hata sasa. Ila tena nafuu kidogo.
Ila mke wangu jua nikikaa namfikiria sana huyu jirani yetu.
Hao wanaogombana kila siku.
Sio mchezo, yaani kila siku kwao asubuhi no mapumziko.
Sasa yani asubuhi, mchana, yani yule jamaa akitoka akirudi tu kimenuka.
Kweli.
Mungu awabariki nao wapumzike, labda kelele zitaisha.
Lakini wana muda kwenye ndoa yao, lakini hatujawahi kumuona hata mtu akitapika hapo. Sina tena.
Kuolewa sheria ujue, ila kuzaa majaliwa. Labda Mungu bado hajapenda.
Mungu kanijalia hapa.
Baba mimi naumia.
Na mimi sinamsikiliza mtoto na
Sikiliza, amekwambia ana shida kuongea na wewe.
tamani ya kiume. Vipi tena na hilo jicho?
Hata kila mtu anatamani anavyotamani mwenyewe.
Mimi hata awe jembe langu yani.
Vyovyote, mtoto mtoto.
Vipi? Umekula? Umekula?
Sijisikii kufanya chochote.
Sasa usipokula wewe atakuwaje tena?
Atakula tu ila muda bado.
Basi ngoja nikuandalie kidogo chochote kitu mpenzi. Kwa makini eh?
Jambo. Jirani.
Mambo mzima? Mbona kama una furaha jirani yangu toka siku ile kweli jamani?
Amna, si unajua tena.
Ah, acha bwana kwa sasa sikiliza jirani. Hebu fanya mazingira yale namba basi.
Alafu wewe unamjua yule alivyokuwa mkorofi.
Wewe nini? Tena kile kibabu? Achana nacho, wewe niandikia mazingira ya namba bwana.
Sawa.
Au unamwogopa kibabu chako kile?
Si unajua yule ni mkorofi.
Yaani wewe unaacha sisi mensambunda wewe mwenye ndevu kama chachandu rafiki yangu.
Yeah.
Sijali.
Mume wangu. Mume wangu.
Vipi? Poa vipi?
Vipi jirani?
Salama.
Fresh vipi?
Kama kawaida?
Kama kawa.
Haya baba, mimi sasa nitanunua ule umeme nitakuletea.
Aya, sawa jirani.
Sielewi hapa.
Nilikuwa nampa namba za umeme mume wangu.
Mbona kama ushikashika mashavu nini?
Alikuwa anaangalia kipele, si umekiona hiki hapa.
Oya. Sielewi hapo barabarani hapa ujue. Tatua. Tatua. Oya. Wewe Judy. Sasa mimi naongea hapa wale wanaona kama hamna mtu anayeongea, unaongea uko peke yako au si? Kwa hiyo mimi naongea peke yangu hapa. Maana mimi naongea huko busy na kwenye kioo najipodoa podoa tu. Kwa mimi naongea peke yangu hapa.
Sio kwamba nilivyokuwa nimekaa kimya nilikuwa na kuogopa. Sikuogopi, lakini nimechoka.
Kwa hiyo wewe uniogope mimi.
Kila siku yani majirani wote wanajua kama sisi mimi na yeye tunagombana kitu gani. Asubuhi tunagombana, jioni tunagombana, usiku tunagombana. Ukirudi tu ndani mimi sina amani. Kwa nini unanifanyia hivyo mume wangu?
Kwa hiyo swala pale babani wewe ulifurahia kile kitendo mnashikana sisi kushika mashavu nini?
Lakini mimi si nilikuwa nampa namba ya umeme mume wangu.
Kwa hiyo mnashikana mashavu nini? Unapeana namba umeme.
Amna, ilikuwa kwani kuna ubaya mume wangu? Alikuwa ananiambia tu hapa mbona jirani una kipele. Kuna ubaya mume wangu?
Ndio akushike mashavuni. Alafu sikiliza kitu kimoja.
Ehe, mume wangu, maana umeniita huko nje haraka haraka, nimeamua kuja na nywele zangu.
Mke wangu vipi? Au nywele tena vipi?
Nataka nianze kutonea.
Nywele mke wangu.
Usikumbukie tena nywele umeniletea. Hivi umenunua wapi hizi nywele?
Hali yako hii.
Ndio nataka nizishonee.
Sasa mke wangu hizi nataka umpate fundi sana, la sivyo mke wangu humu ndani utakuwa ulali.
Kwa nini?
Si mbona nywele zako hizi zilivyo
Ndogo sana.
ndogo bado ili usipate maumivu makali.
Aswa.
Mke wangu tayari.
Wala utasijali.
Taka nini? Taka mtoto.
Tayari, msio makelele.
Lakini nilikwambia uongee na mwanaume mwenzio. Maana yenyewe wanaume wagumu sana.
Wewe.
Kwa hiyo nataka huyo dada afanye nini?
Nipate nini?
Afu huyu ndugu yangu huyu rafiki yangu sio ana shida gani rafiki yangu?
Au kweli tasa umuuliza. Azae.
Ah, sasa mimi nataka nifanye kitu kimoja mke wangu. Unajua nataka tukifanya nini? Mimi yule nataka leo nionane naye.
Unajua mimi sijakaa naye yule kuzungumza naye. Nataka nikae naye nizungumze naye kuhusu nini sasa? Aende hospitali. Simu hata mke wake sometime anapoongeaga makelele yake, ale bwana ngoja tukapime ile tujue tatizo nini. Sasa unajua ile. Kwa hiyo huenda labda anaweza kweli yeye akawa na shida lakini ajijui au anaweza akajijua ila kwa sababu yeye anajifanyia mwanaume ndio maana namtuhumu tu mke wake. Kwa hiyo leo nataka nifanye kazi mke wangu. Wewe unasema
Ongea naye afu ujue moja, kwa sababu wanaume mmekuwa wabishi sana. Hivi mnategemea swala la uzazi ni mwanamke tu peke yake?
haiko hivi.
Tushamchoka kelele zake. Mbaba ana makelele huyo.
Yaani ana makelele.
Mimi ningekuwa yeye ningeshamfumua.
Ustaarabu hana. Ndio maana leo nataka nionane naye yule niongee naye.
Ah, sawa.
Mke wangu, maana bila hivi haya makelele sisi tumeyachoka bwana.
Hamna shida.
Sasa tunalipa kodi zetu hapo. Sasa kelele kelele kila wakati bwana.
Nadhani somo la kwanza kuongea hichi kitu. Yaani mimi kila siku narudia kitu kimoja hapa nyumbani. Nataka mtoto. Kelele za umnani mimi kila siku, kelele za mimi zishazichoka. Nataka nini? Nataka mtoto.
Mtoto. Sasa twende hospitali.
Kufanya wewe nipate nini?
Mtoto. Mtoto.
Naomba iweke akilini. Nataka mtoto. Hapa sijakuleta kuja kula, kuvaa vizuri na kuhudumia, kujaza choo na kulala ndani kwangu tu hapa. Nataka mtoto.
Lakini si tunaenda tu kupima mume wangu.
Kapima mwenyewe mimi mzima. Au okay. Kwa hiyo utakuonyesha kwamba mimi nini yani siwezi na nini wewe, si ndio?
Hapana mume wangu, lakini majibu ya daktari ni mazuri kuliko hivyo kufikiria.
Wewe Mungu, daktari Mungu. Mimi nimekuwa daktari Mungu na Mungu. Oya. Sitaki kurudia tena hiki kitu. Kauli yangu ni ile ile. Nataka mtoto. Naomba hii kitu weke hapa akilini.
Mume wangu.
Jinga mmoja wewe.
Mume wangu.
Shinzi. Wewe natoka nikirudi uhakikishe napata majibu ya maswali yangu. Nataka nini? Nini?
Mtoto. Sasa unaenda wapi mume wangu? Twende hospitali wote.
Nenda mwenyewe.
Ah, jamani mimi nimechoka, nimechoka mimi nimechoka. Kila siku mimi tu humu ndani. Kwa nini Mungu hujibu maombi yangu? Kwa nini Mungu?
Mke wangu.
Nimekosea
Unajua sasa msimu wa likizo huu watoto wale shule.
Ngine bwana, bwana.
Eh bwana, mzee ndugu yangu.
Vipi?
Nasema safi sana.
Shemeji sasa hizi.
Nasema hivi mke wangu umesikia?
Ah, safi shemu asubuhi.
Sasa hivi likizo hii tufanye wale watoto wale tukawachukue.
Ah, sasa wapi tena?
Ngoja niongee na ndugu yangu hapo kidogo. Na bwana bwana.
Haurudi tena?
Safi.
Kwema kwema. Bwana samahani kidogo.
Kama kawaida. Ndio.
Unaweza kuzungumza kidogo?
Na muda wangu. Sawa, maongezi marefu sana au?
Hamna, kama ya kawaida tu.
Ah, poa.
Ya kawaida. Tuzungumze kwanza. Baba mzee mwenzangu.
Sikia bwana, yaani mambo mengine bwana, yaani wanawake yaani kila kukicha ndani kelele, kila kukicha ndani kelele.
Tuongee kwanza. Acha hasira, acha hasira.
Yaani kwa mpaka mimi nachoka yani.
Ndugu yangu, hebu naomba nisikilize.
Ndio.
Mimi kukuita kwangu hapa nataka tuzungumze swala hili.
Moja.
Mara nyingi mimi nakusikia sana ugomvi na mkeo hapa ndani
Ndio.
kuhusu swala la nini? La mtoto.
Mtoto, ndugu yangu, sisi kuna ndoa yetu sasa hivi tuna miaka karibia hata 7 inafika. Lakini hakuna chochote mwanangu. Mimi sielewi. Yaani yeye kuna kwa mimi ananichanganya, yaani ananichanganya sana yeye. Mimi sijaoa mtu akuja kumlisha humu ndani. Mimi nataka familia. Umri unaenda huo.
Punguza jaza. Sasa basi iko hivi. Mimi nahisi kwamba ingekuwa jambo jema sana wewe ukatoka wewe na mkeo mkaenda hospitali wote kwa pamoja mkapata vipimo vya daktari mkajua nini shida kati ya wewe na mkeo, kuliko hata wewe kumtuhumu tu mkeo kwamba wewe uzai, wewe sio mgumba, si unakula tu, si unafanya nini.
Kaka. Wewe mwanaume mwenzangu, sawa?
Ndio.
Hapa tunaongea kama wanaume wawili ambao tuna akili timamu tuka understand. Mimi mwanaume na sisi tunajua. Kwa mimi nakita fresh. Alafu mimi na stand, yani na stand yani kila kitu na mazingira.
Sisi wanaume mara nyingi huwa tunapenda kuwatuhumu watoto wa kike kwamba wewe hauzai, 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 aliyakuwa kumbe hata wewe mwenyewe huenda mbegu zako hazina uwezo kuzalisha. Sawa?
Ndio anajaribu kuelewa kuelewa sikuelewi kabisa.
Sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Huenda hata wewe mbegu zako hazina uwezo wa kutunga mtoto. Sasa basi, kwa ushauri, mchukue mkeo na wewe muende sehemu ya hospitali, mpime, mjue nini shida ndugu yangu. Lakini haya makelele makelele kila wakati inakuwa hayapendezi. Kwani shida iko wapi ndugu yangu? Mbona hospitali kwa vipimo vyake bei nafuu tu. Unaenda unapata vipimo wewe na mkeo tayari, ni swala la muda mchache tu.
Daktari atawaita pale, mtapokea majibu yenu, utajua kama yule kweli uzazi hana, itajulikana. Kama wewe huna uwezo wa kuzalisha pia majibu yatapatikana kuliko kelele kelele hizo.
Sikia kaka. Hebu fanya kitu kimoja.
Ndio.
Fanya mimi nakuelewa. Ila swala la familia yangu mimi, wewe kama jirani, alafu usiingie sana kati kwenye familia yangu. Kwa hiyo ushauri wako fresh nimeufanyia, nimeusikia. Jukumu la kufanya kazi, ushauri wako lipo kwenye akili yangu. Kwa hiyo huwezi kuniambia nikapime kapime. Mimi ndio mwenye maamuzi ya kwenda kupima au la. Ila wewe baki na kitu kimoja kwamba mimi mzima.
Ndugu yangu lifanyie kazi ile ndugu yangu. Sawa? Yaani wakia akilini sana ile. Usitumu tu mtoto wa mtu namna hii bwana. Haipendezi.
Dada.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Odi tena.
Karibu.
Nakuona upo.
Karibu kae.
Asante.
Niambia. Karibu mdogo wangu.
Asante. Kwanza ngoja nipumue maana na ubuyu.
Una nini? Mbona sielewi?
Dada.
Nini? Umeshiba au?
Si bora hata ningekuwa hivyo. Mungu kidogo kasikia majibu yangu mwenzio. Nimetoka kupima. Ni mjamzito.
We. Unajua unatakiwa ukae chini umuombe Mungu sana.
Yaani dada.
Haujiona kama kelele zako zitakuwa zimeisha?
Wewe acha tu. Maana yani kwanza cha kwanza namshukuru sana Mungu. Kanijibu maombi yangu. Kilio changu kanisikiliza. Maana yani kila mtu mtaani kote nikipita, yule ndo mgumba. Yaani mwanaume wewe amejua kuniaibisha.
Na mimi ndo nakujua.
Ila kwa sasa hivi ndio hivyo yani.
Hongera mdogo wangu.
Asante, yani nina furaha. Yaani sijui leo hata sijui itakuwaje. Naona kelele zangu zote zimeisha.
Yaani haswa.
Yaani kwa hiyo ndio hivyo, jiandae mama mkubwa.
Hata usijali.
Kwanza unapika nini? Nimemiss dagaa jamani. Natamani dagaa nini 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 nini.
Yaani hata mimi hata mwenyewe hata sielewi. Ubabu wangu sijui naye kaondoka wapi. Maana yake wanaume akili zao hii.
Dada yangu.
Pole sana, hongera sana mdogo wangu.
Asante yani wewe. Yani hapa muda wote natamani, yani sijui hata nifanyaje. Yani kwa jinsi nilivyo, yani kwanza nimeanza kupiga kelele hospitali. Maana wewe acha tu.
Ah, labda maji ya baridi au unywe?
Yani hapana bado. Yaani natamani vindimdimu vya udongo udongo, si unajua tena. Maana asante, yani sijui hata anarudi saa ngapi.
Karibu mdogo wangu.
Yaani tu ngo ametoka tokea, yani tokea hivyo toka asubuhi kaondoka kisirani, si unamjua?
Ameenda ametoka. Kwa hiyo hajui kama nani.
Ajui, yani wewe ndo mtu wa kwanza. Yani nimetoka hospitali mtu wa kwanza wewe shoga yangu.
Basi atafurahi, atafurahi huyo.
Nitamwambia nani mwingine?
Maisha unaweza kumtuhumu mtu kosa, kumbe kosa likawa langu. Yaani siku zote mke wangu hapa namsema, namtukana, nampiga. Uzai uzai. Kumbe tatizo ni mimi. Sawa. Ndio hiyo simuoni, sio yuko wapi.
Wewe ndo hivyo, yani hapa natamani vindimdimu vya udongo udongo, si unajua tena.
Wewe mke wangu.
Nini tena?
Kama yeye namsikia kama sauti yake ananiita huko.
Atakuwa amerudi.
Ngoja sasa leo nikamfresh, naona kelele zetu zote zimeishia hapa.
Yaani atafurahi huyo.
Yaani atafurahi. Ndio hivyo, tusikilizie leo. Leo ni vicheko tu.
Haya mdogo wangu.
Haya dada, baadaye.
Haya karibu.
Haya.
Haya. Ama kweli Mungu mkubwa.
Wewe mke wangu. Judy. Hem njoo. Kazi ndio hivi. Hapo na hii.
Safi, mume wangu.
Vipi?
Safi.
Karibu.
Umerudi saa ngapi?
Rudi sio muda.
Mbona umepoa sana, nimekumisi.
Siko sawa tu.
Tena. Basi.
Sana urudi. Cheka kwanza.
Habari gani?
Cheka bwana.
Ah, unaweza kusema habari.
Ah, cheka kidogo.
Ah, unaweza kusema habari nzuri kumbe umenitengenezea kifo hapa.
Hamna bwana, cheka bwana mume wangu.
Ah, sawa.
Kwani ulikuwa hujanimisi?
Ah, mimi simekumisi mke wangu, kwani sikumisi?
Haya, cheka. Okay. Nilienda hospitali maana ulivyoondoka asubuhi nilikuwa tu najisikia vibaya, nilikuwa najisikia tumbo lilikuwa linaniuma. Kwa hiyo nilienda hospitali, Mungu amesikia kilio chetu.
Kilio chetu sijakuelewa hapo kidogo, umeniacha kidogo.
Mimi ni mjamzito.
Unasemaje?
Ni mjamzito.
Mjamzito? Yaani kama sijasikia vizuri. Yaani mjamzito, yani mjamzito kivipi? Yaani unamaanisha kwamba una mimba? Wewe una mimba?
Mume wangu, si tulikuwa tunatafuta mtoto? Mbona unanichanganya? Mimi nilijua utafurahia hii habari.
Nafurahi nini hapo mimi? Nafurahi nini?
Nashindwa kukuelewa mume wangu.
Labda hujanielewa kwa nini kwa hivyo. Iko hivi. Mimi leo baada ya kuona zesheni nyingi humu ndani, nikaenda hospitali mimi. Nimeenda kupima. Yaani mpaka narudi nyumbani, yaani mimi majibu haya hapa, yaani mimi yani sijui nisemeje, majibu haya hapa, mimi sina kizazi. Wewe una masuala mimba, mimba inatoka wapi? Mimba ya nani hiyo? Mimi sina mimi nina matatizo, sina kizazi. Siwezi kukupa wewe mimba. Na wewe mimba umpata wapi?
Lakini mimi nina mimba.
Ya nani? Mimi ndo mumeo, majibu haya soma. Mimi sina uwezo wa kuzalisha, yaani ndugu zangu sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Wewe unapataje mimba? Aha. Hapo sasa ndo napata akili. Kumbe yule kijana wewe ndo unatembea naye. Usiniambie a a.
Hapana mume wangu.
Usiniambie a a.
Hapana mume wangu.
Wewe usiniambie a a.
Mume wangu.
Sikilize kitu kimoja.
Jamani, hodi hodi. Hodi hodi hodi.
Vipi?
Hodi hodi hodi.
Karibu vipi?
Embu. Mbona makelele jamani?
Jamani, vipi tena ndugu yangu?
Tusikize kitu kimoja ndugu yangu. Unajua huyu mwanamke simuelewi huyu.
Ndio.
Hapa ndani naelewa ugomvi wetu kila siku ndani.
Ndio.
Mimi bado kuna mambo kwa mengi sana inabidi niende wapi? Niende hospitali.
Jirani simama.
Asubuhi nilivyoamka, nimeenda hospitali. Nakuja kurudi.
Kaa.
Ngoja, ngoja.
Mimi natoka hospitali na majibu haya hapa mimi hamna kitu. Hapa fika hapa swala la mimba.
Hamna kitu nini?
Hamuona huu?
Mke wangu.
Hamna kitu.
Angalia.
Toba.
Kwa hiyo unataka kusema?
Ah, mimba ya nani aniambie?
Kwa hiyo shemeji ni mjamzito?
Anambia na mimba ya nani?
Ah, sasa hapa hii tena hii tatizo hili tena.
Mume wangu.
Oya. Hii swala usichukulie poa.
Hebu simama kwanza.
Yaani kama ni kesi ndio kwanza imeanza.
Shem subiri.
Nataka majibu nikirudi hapa. Nataka majibu niambie ni mimba ya nani?
Hebu subiri kwanza.
Swala yako. Niache mimi.
Basi basi ndugu yangu, basi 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 basi. Shemeji. Shemeji. Pole shemeji yangu. Hebu njoo kwanza shemeji yangu.
Lakini mme wangu, mimi si nilikwambia mapema hili tatizo uelewi. Ungekuwa umeongea na mwenzako akajua mapema kwamba mgonjwa leo ingetokea wapi.
Sasa hapa ile ishakuwa tatizo kubwa hili.
Hebu simama, simama.
Dada.
Simama mwa dada, usijali, usijali mdogo wangu, usijali.
Sasa hebu sikiliza. Hebu zungumza naye kwanza mwanamke mwenzio hapa kwanza.
Usijali, kaa hapa chini.
Sawa? Zungumza na mwanamke mwenzio kwanza. Mimi ndugu yangu, ndugu yangu.
Hebu kaa. Kaa kwanza. Hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza. Haya, imekuwaje?
Dada, mimi hata sielewi, yani hata sielewi Mungu wangu mpaka kichwa kinaniuma. Mimi sielewi kwa nini Mungu ananifanyia hivi.
Shida nini? Yaani imekuwaje? Kumbe una mimba sawa mdogo wangu. Si uniambie wewe mjamzito sasa hivi tu. Haya, hizi kelele tena za nini?
Dada, hebu niambie, hata kama ungekuwa wewe, ungefanyaje? Mimi tokea nimeolewa sasa hivi, ndoa yangu mimi ina miaka 4, sijawahi kupata hata dalili ya mimba. Yaani nilikuwa sijui chochote, kila siku ni ugomvi. Siku moja nilikuwa
Sema, unataka kusaidika, sema ukweli mdogo wangu.
sawa sawa. Mimi nilikuwa na mahusiano na yule kaka wa kule nje, lakini ilikuwa tu ni bahati mbaya dada.
Bahati mbaya mpaka mimba.
Ilikuwa ni siku moja, ilikuwa ni siku moja. Sasa mimi ningefanyaje dada? Hata ungekuwa wewe, mimi ningefanyaje?
Hivi una akili vizuri? Hivi Yaani unaenda kumchiti mume wako mpaka mimba. Una akili?
Sikupenda dada, sikupenda.
Haya, wewe mwendawazimu ulopata naye mimba. Saizi ana haya sasa hivi ugomvi kama huu yuko wapi saizi? Anajua kama mjamzito?
Sikupenda, sikupenda dada. Sasa mimi ningefanyaje?
Yaani mimi mdogo wangu nilikuwa najua una akili. Mwanamke aliyesimamia ndoa yake hawezi kuchiti kwa mume wake. Unanielewa vizuri? Haya, chiti sasa mpaka na mimba. Yesu.
Sikupenda dada, sikupenda, lakini nilikuwa sina cha kufanya. Hivi ningefanya nini Darajini? Hata kama ungekuwa wewe, ungefanyaje?
Una akili vizuri wewe? Nakuuliza akili yako inafanya kazi? Unamchiti mume wako mpaka mimba? Majanga hayo unatafuta mwenyewe. Haya, huyo kibwengo anajua kama mjamzito? Anajua? Nakuuliza, anajua kama wewe mjamzito?
Hapana.
Na unaanza nini kumwambia babu yako?
Oh, ehe. Yeah, bado upo?
Mume wangu.
Nisikize kitu kimoja, sawa?
Shem.
Shemeji, yaani hapa tulipofikia sasa hivi, mimi siwezi
Naomba
Sasa
kumuelewa.
unisamehe mume wangu.
Shemu, hebu tulia.
Tulia.
Wewe Shemu, wanaume huwa huendi hivyo. Mwanaume unatakiwa kuwa na kifua. Wewe Shemu, kifua chako ulikiweka wapi wewe?
Kifua.
Manake toka huyu mdada analia mjamzito, analilia mimba, mnagombana, sisi tunasikia mwanaume una kelele, basi mke wako sawa kakosea. Shemu, unataka kumwadhari, kuweka mambo yako wazi. Kila mtu ajue
Unajua,
Naomba
mambo yako.
nisikilize.
unisamehe mume wangu.
Nisogelee.
Hem, tulie.
Nisikilize kitu kimoja shemeji. Nakuheshimu sana. Afuata siku moja sija kuvunja heshima.
Kwa unataka kunivunjia leo?
Mimi respect yangu iko pale pale, iko pale pale.
Unataka kunivunjia leo au?
Sikutaki kuvunja heshima.
Ehe.
Ila ndio tufuate protocol. Iko hivi. Mimi siwezi kuishi na huyu. Sawa.
Hapana, usiseme hivyo mume wangu.
Kwanza cha kwanza lazima ujue kwa mimi hata nikiishi naye huyu bado si kwamba najua sababu mke wangu ananicheat. Hakuna mwanaume mpuuzi kwamba anajua mke wangu anapata, yaani mimi mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa sita, yaani sasa hao sio wangu. Hebu vaa kiatu changu. Vaa kiatu changu, ni wewe ndio mimi.
Shem, naomba unisikilize mimi dakika moja.
Mimi kwenye hilo sina cha kusikiza chochote shemeji. Yaani ni bora mimi, yaani sasa hivi ndio unajua mimi, yaani bora hii siri yangu nilokuwa nayo mimi, yaani bora nitafute mke mwingine ambaye anajua sasa huyu mimi nitachukua na hivyo, yaani sitaki masuala tena kuliko naishi na mtu ndani, najua mke wangu wa ndoa, alafu mwisho wa siku najua sababu mke wangu uwezo kumpa mimba sina, alafu aletee watoto.
Na huo ugonjwa
Yaani kwa gharama zangu, yaani mimi apewe mimba na watu wengine huku, mimi nilee watoto. Mimi sio kituo cha kulea watoto yatima. Yaani bora ibaki hivyo.
sisi tulikuja kuamua.
Full stop.
Kama makelele yenyewe ndo haya, hebu malizaneni.
Wewe nisikize kitu kimoja, sawa?
Mume wangu, usinifanyie hivyo.
Nje.
Mume wangu, sasa unaenda wapi mume wangu? Sasa nisamehe.
Shika begi lako nje. Toka nje. Nje. Sitaki kukuona.
Sasa nitaenda wapi?
Nje. Jinga kabisa wewe. Sasa mambo ajabu mimi hapa. Yaani nikae mimi mwanaume mzima nikae najua mtoto sio wangu niendelee kulea. Wewe vipi? Wewe chekeche huko kwenda kwa bwana wako basha yako alikupa mimba. Sio upuuzi.